Ndugu zangu, niwaambie kwamba fanya mchezo na kitu chochote kile. Cheza na bibi yako, cheza na babu yako, cheza na mjomba wako, cheza na simba, cheza na nyati, cheza na chatu, cheza na moto, lakini usimchezee Mungu hata siku moja. Usimchezee Mungu hata siku moja. Kwa tabia na matendo yako ambayo ni machafu, halafu unaanza kumwimbia Mungu au kumsifu Mungu ukiwa na hali hiyo, yaani hapo unajipalia makaa mwenyewe. Mungu hadhihakiwi. Wagalatia sura ile ya 6 na mstari wa 7. Mungu hadhihakiwi. Naendelea. Mungu sio mjomba wala brother wala anko wala babu. Mungu sio kidimbwi. Mungu sio wa mchezo. Mwenye dhambi hajawahi tazamana na Mungu akavumilia. Tunamuona Paulo alipotokewa tu na mwanga wa Mungu alishindwa hata kuvumilia, alidondoka chini kama boga. Wewe unayemchezea Mungu ukiwa na tabia za kihuni, sijui unajitakia ni vitu gani unavyovitaka vije vitokee kwenye maisha yako ambavyo ataviamuru Mungu. Mungu hachezewi, Mungu hadhihakiwi. Kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu, la sivyo akishikilia huo uovu wake na tabia zake mbaya, basi hasira ya Mungu itazidi kuwaka juu ya mtu huyo. Unaimba huku unaendelea kushikilia vimisimamo vyako ambavyo ni feki. Unaimbaimba lakini mavazi yako ni ya aibu, mavazi ya uchi uchi. Unanyoa kihuni, ni malaya malaya. Tabia za uzinzi ndio za kwako. Unafanya ubaya wa kila aina, alafu unajifanya unamwimbia Mungu. Unachochea hasira ya Mungu izidi kuwaka juu yako. Kuvaa mavazi ya kimalaya, kunyoa kihuni, kuwa mzinzi sugu, yani mtu wa kubadilisha badilisha vimwanamke, mara leo upo na hiki, kesho na hiki, kesho kutwa upo na mke wa yule pale, mke wa jirani yako kabisa unamwibia. Pia kuwa mwongo, kuwa jambazi, kuwa mwizi, tapeli, unawatapeli watu sadaka na mafungu ya kumi, ukiwaambia eti watu watabarikiwa, lakini wewe kumbe pale upo kwa ajili ya kupata tu vile vitu. Ukiwa unafanya mambo kama hayo, hupaswi kulitaja jina la Bwana ukiwa na tabia kama hizo. Haijalishi una umaarufu wa aina gani au mali ama cheo ulichonacho, hupaswi kulitaja jina la Bwana. Mungu hadhihakiwi. Ndio maana kuna wakati alisema kwamba niondoleeni sauti za vinanda, nyimbo ambazo mnazimba sizitaki, hata masadaka yenu ambayo mtayatoa Bwana hatayahitaji, kwa sababu tu ya vitabia vyenu vilivyo vichafu. Mmeacha mambo makuu ya sheria, mnakimbilia vitu vingine ambavyo ni extra, ni vya ziada. Ilitakiwa mtangulize kuyafuata ama kuyafanya ama kuyatenda mambo yaliyo makuu ya sheria. Nyinyi mnakimbilia kumwimbia Mungu, mnafikiri Mungu anafurahishwa na hiyo minyimbo yenu ikiwa mna vitabia vya kiuzinzi uzinzi ambavyo mnaviendekeza. Huyu kijana amekuwa na njia fulani hivi ambazo kuimba kwake, kucheza kwake, yani ni mtu ambaye alishajizatiti kwa shetani muda mrefu sana. Yani kwa matendo yake vile ambavyo anavitoa, ziwe ni nyimbo na nini anazozitoa ziende kwenye jamii, mafundisho ambayo yapo ndani ya zile nyimbo zinachochea umalaya kwa vijana wengi, zinachochea vijana wengi kufanya uzinzi, hata ndoa kuharibika kwa mujibu wa matendo yake na vile vitu anavyovifanya. Lakini sasa ameamua kuingia hadi kutoa hata sijui tuseme nini, yani anatohoa wimbo wa mtu ambaye alikuwa anamwimbia Mungu, anaanza kuziimba yeye. Ndugu yangu, unajipalia makaa mwenyewe licha ya kwamba unatafuta viewers wengi. Ila Mungu anahitaji kuheshimiwa sana. Tambua hilo. Kutaja jina la Mungu huku ukiwa na tabia chafu ni kejeli mbele za Mungu. Unamkejeli Mungu wewe ndugu yangu. Kwa muda wako utasoma Kitabu cha Amosi sura ya 5 mstari wa 23. Pia utasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 19. Cheza na hatari ya aina yoyote ambayo inaweza kujeruhi mwili wako na maisha yako, lakini usichezee jina la Mungu. Tambua hilo. Licha ya kwamba ni mjanja kiasi gani. Mfalme mmoja alikuwa ni maarufu sana, alikuwa anaweza sana kupigana. Ikafika wakati alishindana na mataifa mengi, akaona ameyashinda. Akasema sasa hapa ngoja nisimame nishindane na Mungu. Ndugu yangu, Mungu ni wa kutisha, sio mwanadamu. Taja majina hata ya babu zako huko, lakini usitaje jina la Mungu bure. Yule mtu alitumiwa kaumbu, yani kainzi sijui, yani kaliingia tu jichoni hapa, mwili wote ukapoza, ndio kukawa ni kufa kwake. Kwa sababu aliona amepigana na wengi, amewashinda wanadamu wengi, ana mbinu nyingi za kivita, amewashinda wengi kwa nguvu. Akaona sasa hakuna anayetaka kupigana na mimi, hakuna mwenye uwezo duniani kote, ngoja nipigane na Mungu. Alienda kujiinua, alifika sehemu fulani kwenye kilele, akasema nani anayesema kuna Mungu? Nataka huyo Mungu tupigane naye. Yule mtu aliingiwa na kainzi jichoni tu, mwili wote ukapoza, ndio ukawa kufa kwake. Wewe ni nani ambaye uko lazi kulitaja jina la Bwana ama kumchezea kihuni, kumwimbia kihuni ukiwa na tabia za kihuni, halafu naendelea kulitaja jina la Bwana? Yaani ni kejeli fulani, ni dharau fulani. Ni sawa na kwenda kwa babako, umevaa kisuruali yani umevaa kimlegezo fulani, vimatako viko nje nje, afu unasema baba, naomba kitu fulani. Hizo ni kejeli. Hata kwa mababu huwa tunaenda kwa heshima, ni zaidi kwa Mungu. Mungu aheshimiwe ndugu zangu. Mungu sio mwanadamu. Mungu sio kama unavyofikiri. Siku inakuja Bwana ataadhibu ulimwengu na wote ambao wanashabikia na kuyafurahia mambo machafu ya namna hiyo. Ni sauti ya mtu aliye nyikani ikisema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake. Yuaja Bwana na malipo kwa kila atendalo mwanadamu, litapata ujira wake. Amen.